Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala.
Naam.
Tunaendelea na darsa ya usuli lfiqhi, tuko katika somo la alkhasu, tukizisoma zile mukhassisatu, na leo tuko katika topiki inayosema atakhasisu bilghaya, kulihusisha jambo kwa kutumia adatul ghaya.
Sasa. Sasa.
Tukianza na taarifu ya neno alghaya katika lugha, ukisema ghayatu shay, mwisho wa kitu, maana yake ni hayatuhu, ni ukomo wake. Walaha adawatun, na ina zana nyingi, dalatun alaiha, zenye kujulisha juu yake. Yani hii atakhasisu bilghaya laha adawatun, ina zana nyingi, dalatun alaiha, zenye kujulisha juu yake.
Sasa.
Hiya nazo ila wa hata, ni ila na hata.
Naam.
Na ndio maana hata katika somo la nahwu unapoirabia utasema ila harfu jari wa ghaya mabniyu ala alfatha.
Sasa.
Ukisema hatta utasema harfu nasbi wa ghaya mabniyu ala alfatha.
Sasa.
Wa hiya allati yataqaddamuha umumu, nayo ni ile ambayo inatanguliwa na umumu. Ile ila na hatta inatanguliwa na umumu. Yashmulu ma baadaha, inayakusanya yale yaliyo baada yake. Liannaha takhruju ma baadaha, au unaweza ukasema liannaha tukhriju ma baadaha, kwa kuwa yo inayatoa yale yaliyo baada yake. Min umumi ma qablaha, kutoka kwenye ule umumi ulio kabla yake. Yani ikishaingia hata au ila kwenye jumla iliyotangulia, inayatoa yale yaliyo baada yake. Min umumi ma qablaha, kutoka kwenye umumi wa yale yaliyo kabla yake.
Sasa.
Mithaluha, mfano wake, qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, qatilu alladhina la yu'minuna billahi, piganeni na wale ambao hawamuamini Allah, wala bil yawmil akhir, wala hawaiamini siku ya mwisho, wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu, na wala hawaharamishi yale aliyoyaharamisha Allah na mtume wake, wala yadinuna dina alhaqi, na wala hawafuati dini ya haki, minalladhina utul kitaba, miongoni mwa wale ambao waliopewa kitabu. Ukiishia hapo, aya hii inakuwa ni amu. Hawa mabwana waliopewa kitabu wanatakiwa wapigwe vita katika kila hali, kwa namna yoyote ile.
Sasa. Sasa.
Aya hii inakuwa ni amu.
Sasa.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akaleta hatta ambayo ni adatul ghaya, kwa lengo la kuvua hali fulani.
Naam.
Ikijitokeza hiyo hali hawafai kupigwa nini? Kupigwa vita. Akasema hatta ya'tul jizyata an yadi wa hum saghirun, mpaka watakapotoa jizia na hali ya kuwa wao ni wenye kudhalilika. Jizia ni mfano wa kodi hivi, wakitoa basi hakuna haja ya kupigwa vita.
Naam. Sasa.
Kwa hiyo utaona hapo imefanyika takhasisu bil ghaya.
Na zana iliyotumika imetumika hatta. Kwa hiyo maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaqi min alladhina utul kitaba. Haya maelezo tunayaita amul makhsusi. Maelezo hayo yanaitwa amul makhsus.
Naam.
Mukhassisu ni pale Allah aliposema hatta ya'tul jizyata an yadi wa hum saghirun, huyo anakuwa ni mukhassisu. Hatta ya'tul jizyata an yadi wa hum saghirun, huyo ni mukhassisu.
Naam.
Lakini mfano mwingine wa atakhasisu bilghaya ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadhi min alkhaytil aswadi min alfajri, na kuleni na kunyweni mpaka utakapokubainikieni weusi mweupe kutokana na utakapokubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi wa alfajiri.
Naam. Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Na wafasiri wakasema alkhaytul abyadhu ni bayadhu nahar, ule weupe wa alfajiri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na alkhaytul aswadi wakasema ni sawadu laili au dhulmatul laili, mpaka utakapokubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi wa alfajiri.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo kama Allah subhanahu wa ta'ala angesema kulu washrabu, kuleni na kunyweni, ingelikuwa inaruhusiwa kula katika hali zote, hata pale alfajiri inachomoza wewe unaruhusiwa kula tu, kwa sababu jambo hilo ni amu.
Sawa sawa. Kwa sababu ni amu. Naam.
Lakini Allah alipoileta ile hata akavua, ukishabainika ule uzi mweupe kutokana na uzi mweusi wa alfajiri, basi hapo ni kikomo cha kula, ndio tukasema inakuwa ni ghayatul akli washurbi.
Naam. Sawa sawa.
Sawa eh?
Naam.
Ndiyo kikomo cha kula na kunywa. Yani atabayunu alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajri hiya ghayatul akli washurbi, kubainika uzi mweupe kutokana na uzi mweusi ndio kikomo cha kula na kunywa.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo tunasema kulu wa shirabu, hii ni amul makhsusi,
Naam.
na hii hatta yatabayana lakum alkhaytu alabyad ni mukhassisu. Tuko pamoja hapo?
Tuko pamoja.
Hata yatabayana mukhassis.
Sahibul kitab anafafanua sasa. Huo uliotangulia ulikuwa ni ufafanuzi wangu mimi.
Ndio.
Sasa sahibul kitab yeye anafafanua, anasema fa inna ma qabla alghaya, hakika yale yaliyo kabla ya adatul ghaya, yaliyo kabla ya adatul ghaya ni yapi? Qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaqi min alladhina utul kitaba. Haya ndiyo ma qabla alghaya.
Sawa.
Kwa hiyo anasema fa inna ma qabla alghaya, hakika yale yaliyo kabla ya adatul ghaya, Wa huwa al-amru biqitalihim, nayo ni amri itokayo kwa Allah kupigana nao vita hao ahlul kitab. Amu ni yenye kukusanya.
Naam.
Yashmulu kulla ahwalihim, yanakusanya hali zao zote.
Naam.
Kwa namna yoyote ile wapigwe hao. Yashmulu kulla ahwalihim, yanakusanya hali zao zote. Falaula takhasisu bilghaya, lau kama isingelikuwa kuhusisha kwa adati lghaya, lakunna maamurina biqitalihim, basi tungekuwa tumeamrishwa kupigana nao. Sawaun a'tau ljizyata, ni mamoja wametoa kodi, am lam ya'tuha, au hawakuitoa hiyo kodi.
Sawa sawa, wapigwe tu, kwa sababu ikavuliwa.
wapigwe tu, lakini hiyo hali ikaondoshwa, hiyo Ikavuliwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inshallah tumuombe Allah atujaalie taufiki kwa kipande hiki tulichokisoma siku ya leo, kwani yeye ndio waliyo tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.